Niko katika makao makuu ya afisi ya muungano wa walimu KNUT. Bila shaka itakuwa zinazungumza na katibu wa chama cha KNUT tu kuhusiana na maandalizi ya mtihani huo. Maanake tunajua kwamba mtihani huo wa KCSE, KCPE itakuwa unaanza kuanzia wiki ijayo. Hivyo basi ni matayarisho mengi, na pia swale, kuna yale maswali yaliweza kujitokeza kutoka kwa waziri, na je, nitamuuliza tu, je, tunawapa pressure watoto wetu pengine wawe tunawaweka roho juu juu maswala ya kuweza kupita mtihani, maanake kuna zile sheria, maswala ya usalama ambayo yamewekwa tu. Hivyo basi itakuwa nazungumza na Bwana Dana Lo aweze kunieleza tu kwa kina kuhusiana na swala hili la matayarisho ya mitihani hapa katika kaunti ya Mombasa, maanake ni shule nyingi ambazo ziko katika kaunti hii. Naam, Bwana Dana Lo, chama cha KNUT mmejitayarisha vipi kujiandaa katika mtihani wa kitaifa?
Kwanza Kidusa tuwafanya kazi vizuri Mombasa County na Pwani kwa jumla. Umeona sasa leo tuko na tawi zetu zote 11 wa Pwani, na mjadala ni kwamba jinsi tutafanya mtihani sambamba ambao inaendelea na undo msingi na maadili ya kijamii, na kwa hakika tumesema tumekuwa sawasawa na Mombasa na Pwani kwa jumla, tuwajulikana kwamba siku hizi tuko na undo msingi na kila mtu mshikadau, waandishi wa habari, mashehe, kila mtu amehusika na anaangalia. Na Ijumaa tutakuwa ukumbu pale Coast Girls tukiweka parwanja kwamba lazima mtihani ifanywe kwa njia mwafaka na hali njema, na watoto wawe na uhuru na wazazi wawe wako timamu.
Kuna haya masuala ya kiusalama ambayo yameweka na waziri wa elimu pamoja na waziri Matiang'i. Kama KNUT mmepokea vipi? Mnadhani ni hatua ya kuboresha mitihani?
Kwanza tunakaribisha kila kitu ambayo imeletwa, lakini tumesema chochote waziri analeta lazima ahusishe washikadau wa kina, hasa muungano wa walimu, kwa sababu wajua ukisema kwamba ikitokea dosari mzazi utamshika, na inamaanisha kwamba hata mtoto wako akiiba katika nchi itakuwa wewe unashikwa. Kwa hivyo tunataka tuseme bwana, watu awe na maadili na undo msingi ya kijamii, na mambo ya mtihani tuifanye kama wengine wanafanya, na ndugu zetu Tanzania wapo Uganda na kadhalika, ulimwengu mzima. Hatutaki kwamba ikifika wakati wa mtihani inakuwa konjera, malumbano, watu waleta sweeping regulation ambazo haziendi na katiba ya Kenya na kielelezo ya Kenya. Nchi lazima wanafunzi wawe nafasi. Ikiwa unasema kwamba unataka kuleta takriban polisi 70,000, sasa itakuwa ni police state. Si tunataka watoto wafanye mtihani kwa njia inayofaa. Hatuwezi polisi ziwekwe katika zile sehemu ambao kuna shida, ukosefu wa usalama, mando nini, hiyo ndio muhimu. Lakini ukisema kwamba utaleta polisi shule, watoto wakiona bila shaka wataogopa, na hata wazazi wataogopa.
Je, unadhani tunawaekea pressure watoto wetu ama tunawaweka roho juu juu na baadhi ya hizi sheria?
Bila shaka mtihani ifanywe, yule akipatikana makosa ashikwe. Unaona? Kwa hivyo sasa kuileta kwamba ni hatia, ni kama alsababu kama nini, tunataka tuwe relax, waziri ya relax, Bwana Matiang'i, tuifanye. Wale watakuwa na dosari tuwachukue moja kwa moja, siri chini ya meza, wapelekwe kotini. Na huwezi kusema kwamba mtu atakuwa amefungwa, yeye ni mfungwa hata kabla hajapelekwa kotini. Kwa hivyo tunataka iangalie hivyo.
Na mara nyingi chama cha KNUT mmekuwa mkilaumiwa hasa ikija masuala haya kwamba hamutaki walimu, pengine kama kuna ule ulikuwa wakati wa walimu waende kuchukua mitihani. Sijui kwa sasa, kufikia sasa mmeweza kuelewana na ushirikiano wenu pamoja na TSC pamoja na ile bodi ya mtihani uko vipi?
Kitu tumesema na tumetoa maoni yetu na ilani yetu kupitia kinara wetu Bwana Wilson Sossion kwamba mtihani iko na ngazi. Kuna watu ngazi tano. Kuna yule supervisor ambaye itakana achukue mtihani, ambaye awali alikuwa anachukua mtihani. Sasa wamesema mwalimu mkuu atoke shuleni aende achukue mtihani alete hapo. Si tunaona pale kuna pengo wakati mwalimu mkuu anatoka kwenda kuchukua mtihani na ni mbali, huku shule amewachia nani? Na huku tumesema hakuna mwalimu yoyote kuonekana shuleni, wale wote ni wageni. Alafu ikitokea dosari utakuwa umeulizwa, kwa sababu kumbuka wakati mwalimu mkuu unaenda kuna watu wengine watakuwa mtihani wameshachukua shule fulani haijafika na kadhalika, kwa sababu wao hawatumii ndege ama hawatumii meli. Sasa tuwasema wacha wale supervisor wachukue mtihani, mwalimu mkuu awe ndio kinara, angalia watoto vile ilivyo wakati mtihani unafanywa, akisha angalia vile mtihani imeingia, je, imefunguliwa bado hajafunguliwa, wathibitishe, alafu waache watoto wafanye mtihani, mtihani ifungwe, irudishwe vile vile ilikuwa. Lakini sasa umesema mwalimu mkuu aende achukue mtihani, Alafu arudi hapa tena angalie, ikitokea dosari aulizwa tena, na naibu wake pia itakikani kwa shule. Sasa itakuwa mwalimu mkuu ni kama kandarasi, aende huku mbele arudi nyuma, na yote yale yote itakana angaliwe. Na unajua watoto shule zingine wanapata watoto ni kama 500 ama 1000. Sasa nani anaangalia hiyo? Kwa hivyo tumemwambia waziri wakati wanafanya marekebisho lazima waite washikadau wa kina, tume kwa ajili walimu, idara ya elimu, NEC na muungano wa walimu NATA. Na tukizungumza tuwaongea kwa maoni ya wazazi, maoni ya wanafunzi, maoni wa jamii kwa jumla. Kwa hivyo tuwataka kila wakati wakiangalie waangalie hivi vizuri sana. Mwisho kabisa tunaombea katibu wetu iwe na amani kesho wakienda kwa mkutano wasikizane, mambo ya mgomo iondolewe, mambo ya watu hakuna promotion ingie. Tafadhali bwana kidogo.
Naam, shukran sana Bwana Danalo bila shaka. Naam, kama ulivyoweza kusikia swali kutoka kwa Bwana Danalo ambaye ni katibu wa chama cha KNUT, bila shaka anasema kwamba baadhi ya hizi sheria ambazo zimeweza kuwekwa na Wizara ya Elimu pamoja na Bwana Matiang'i zinaweza kuweka watoto roho juu. Hivyo basi kuna umuhimu endapo baadhi ya sheria hazijaweza kuwekwa, ni washikadau waweze kuhusishwa kikamilifu tu kuhakikisha kwamba mtihani huu unaweza kufanywa kwa njia imara. Hata hivyo, kama alivyosema, mwishoni mwa wiki itakuwa wanakutana walimu wote pamoja na washikadau katika sekta ya elimu kaunti ya Mombasa kuweza kujadili tu ile mikakati ya lala salama ili wa mtihani katika kaunti ya Mombasa uendelee kwa njia ya shwari. Maanake
Na katika kaunti ya Kwale kuna jumla ya wanafunzi 14,954 ambao wanatarajiwa kukalia mtihani wao wa kitaifa wa KCPE na KCSE, yani wale wanafunzi wa kidato cha 4 na hata kile darasa la 8, ambapo wanafunzi wa darasa la 8 ambao watainiwa wa darasa la 8 wanaotarajiwa kukalia mtihani wao mwisho wa mwezi huu ni wanafunzi 8,086, huku wale wa kidato cha 4 wakitarajiwa kuwa wanafunzi 6,868. Hii ni ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kwale Gertrude Wambua, ambayo ilikuwa nimeweza kuzungumza naye muda mchache uliopita, na akisema kwamba mikakati tayari wameweka kuona kwamba wizi wa mitihani hauwezi kutokea katika kaunti ya Kwale, ambapo kaunti ya Kwale ni miongoni mwa zile kaunti nchini ambazo zimekuwa hazifanyi vyema katika mitihani yake ya kitaifa. Na hapa nilipo niko na wazazi kutoka kaunti ya Kwale pamoja na mkurugenzi wa kutoka shirika la Kwale Education Network. Watueleze zaidi kuhusiana, je, hii mikakati ambayo imewekwa na serikali kukabiliana na wizi wa mitihani inafaa kwa sasa ama kulingana nao wengine wanasema kwamba ni vitisho hewa na kwamba anayelenga kuiba ataiba na ambaye hataki kuiba hataiba, kwani swala zima linatokana na uwepo wa maadili. Pengine utaanza tu kwa majina, utueleze, je, hii mikakati ambayo imewekwa na serikali ya kukabiliana na swala zima la wizi wa mitihani inafaa kwa sasa?
Kwa majina naitwa Suleiman Yeya, mimi nikiwa kati ya wale wazazi wa Kwale County. Mimi kwa maoni yangu naona serikali bado haijakuwa tayari kumaliza hili tatizo, na mimi siungi mkono kulingana na hii mikakati ya kwamba wizi ukipatikana kwa mtoto pia mzazi apokonywe cheti chake. Kuna wazazi wengine mwanzo hawakusoma, kuna wanafunzi wengine ni mayatima. Hii bodi anayosimamia huu masuala ya mitihani hii ndio ingekuwa punished, kwa sababu maboksi yanafungwa Nairobi, yanatumwa Kwale, hayajafunguliwa, na unapata mitihani imetoka, imeuzwa, imeuziwa wapi?
Mitihani ya.
Kwa hiyo ni hii bodi iwe punished kabisa, na kila mmoja ni apawe mzigo wake.
Sasa naona kwa sababu pengine serikali imesema kwamba itawapokonya cheti wazazi ambao wale wana wao watapatikana wakiiba mitihani, kwa sababu nyinyi ndio mnashinikiza watoto wenu wafaulu, kwamba iwapo utapata alama ya A basi wewe maisha yako yameisha. Nyinyi shida inasemekana ni wazazi ndio wanachangia pakubwa.
Haya maneno yamekoseka miaka mingi sana, na sio wazazi kwamba wanachangia mahali pakubwa ili mitihani iibiwe. Ni hapa lazima watu wakae, kwa sababu serikali ni igeuze mikakati ya kisawasawa, kwa sababu inaonekana mtoto akifeli mtihani ni kwamba maisha yake hayamo tena duniani, na ambapo sio hivyo. Lazima serikali ama wizara ya elimu ipanue hii masuala ya elimu, kwa sababu masuala pana sana Ambayo ni lazima kulingana na hizi vyuo vya ufundi iwe inaagiza titi kwamba kila mwanafunzi ni apitie kwenye hivi vyuo vya ufundi ili mtoto hata akianguka mtihani huu wa karatasi awe bado ana matumaini ya maisha ya kuishi, kwa sababu yeye ni fundi tayari. Lakini ikiwa tutategemea tu mtu akipata A ndio ataishi vizuri, hiyo wizara lazima iangalie ni ibadilishe mikakati. Na ndio maana tunapata kwa mfano hii system imeanza kutoka wakati tumepata uhuru. Rais akiwa anatoka Rift Valley, watoto wa Rift Valley wakati wa mitihani ndio wataongoza. Rais akitoka Central wakati wa mitihani ndio wataongoza. Sasa
Pengine labda ni kwa sababu labda shule huko ni bora. Unaona kama katika kaunti ya Kwale unatarajia vipi shule zifanye bora kama yenyewe miundo misingi yenyewe ni duni, mtu atafaulu vipi? Naona unawaonea bwana.
sio kuwa naonea, ndio maana viongozi wanaangalia kwao zaidi. Ni kweli shule za wenzetu zimekuwa bora, kwetu tunapata haijakuwa bora. Sasa tunalalamika, tunaona oh, nama ni kwa vile sisi hatujapata kiongozi wa kitaifa ndio maana shule zetu zikawa duni thamani. Kwa hiyo hii maneno lazima wizara ama serikali iwe tayari kubadilisha mipango hii.
Haya, sawa, wacha niongee na mzazi mwingine. Ungetoka kidogo. Sasa wacha niongee tu na mzazi hapa kifupi, ndio angalau mkono wangu ufike, maana mimi ni mfupi. Sasa pengine umesikia mwenzako kwamba sio suluhu ile mikakati ya kwamba serikali imeweka kwamba wazazi wasiwatembelee watoto wao wale ambao sasa wanajitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa, hakuna kufanyika kwa maombi, na iwapo wewe ukipatikana kwamba umesaidia mwanao aibe mtihani, basi cheti chako kama umesoma kitaondolewa na serikali. Una yapi ya kusema wewe?
Kwa majina naitwa Joseph Gichana, mimi ni mkaaji wa Kwale na nina watoto wawili ambao watafanya mtihani wa darasa la 8. Kwa upande wa serikali hii kusema kuwa mwanafunzi asitembelewe, mwanafunzi asifanyiwe maombi, hii sio yaisizuia. Ile kitu tu wangefanya mtoto asiwe na simu, lakini kati ya wana maombi wafanyiwe. Unajua nao maombi yana sindikizo lake kutoka kwa Mungu. Yeah.
Sasa unafikiria je, suluhu iko wapi katika swala zima la wizi wa mitihani? Kwa sababu unaona mitihani karibu kila mwaka kuna mitihani yaibwa. Nani ni wa kulaumiwa? Na ni vipi pengine serikali inafaa ifanye izuie hili swala zima?
Mtihani kuibiwa sio watoto wanaenda maofisini mahali mtihani unatengenezewa. No. Wale wale ambao wako mle ndani wanatengeneza ile mtihani ndio wanachukua ile mtihani wanaweka, wanaanza kuuza nje. Because wale wenye wako hapo ambao wameset ile mtihani ndio wanachukua ile mtihani na ndio wanaanza kuuza. Sababu hakuna mtoto atajua ni kitu fulani kimesetiwa huko. No. Mtoto huwa anajua ikifika kwa desk siku ya sasa mtihani ndio anajua ni kitu gani kimesetiwa.
Na nyinyi wazazi pia mnashinikiza kwamba wewe najua labda umeambia watoto wako wewe usipopata alama fulani mimi na wewe tutakosana. Uone nyinyi ndio mnashinikiza watoto wenu, mnawapatia pressure, wazungu wanasema, mpaka yeye asipokwamba kama hata faulu basi wengine hata hujitia kitanzi. Shida inasemekana ni nyinyi wazazi, kwamba unaona mtoto wako asipofaulu basi maisha yake yameisha. Na tumeona kwamba wengi, kuna wengine wanapata alama za A lakini wamo tu humu mitaani hakuna lolote wanafanya.
Kupatia mtoto, kuambia mtoto kuwa asipofanya vizuri kwa mtihani, maybe itakuwa ni kosa kwa mzazi. Sababu unajua kwa darasa kuna watoto wazuri, maybe kuna wazuri zaidi ya yeye, naye ataweza kuwa mzuri zaidi ya wengine. Kwa hivyo katika kufanya hii mtihani huwezi kuwa ni yeye tu atapita. Wote wataweza pita, lakini katika darasa wako watoto kama maybe ni 100, sio yeye atakuwa wa 100 wa kwanza, hawezi kuwa wa mwisho. Maybe ni bahati mbaya awe wa mwisho kama yeye hakuwa na tilia mkazo kwa kusoma. Yeah.
Haya, sawa, wacha niongee na hapa mkurugenzi kutoka shirika la Kwale Education Network ambaye anasimamia masuala mazima ya elimu katika kaunti ya Kwale, na amekuwa akiona kwamba ili kuona kwamba elimu katika kaunti ya Kwale inaweza kuboreka, tukifahamu kwamba kaunti ya Kwale viwango vya elimu bado viko chini ama viko chini mno. Umesikia wazazi wakitoa lalama zao, pengine una yapi ya kusema na hii mikakati ya serikali je, inafaa ama ni tu kufunga watu macho hapa?
Kwa majina naitwa Daniel Mangale. Na nafikiri jambo la msingi tushukuru vile serikali inajaribu, kwa sababu serikali inaangalia ile picha kubwa zaidi ya nchi yake.
Na hii nchi yetu ya Kenya lazima tushukuru kuwa tuna serikali yenye mwelekeo wa kuangalia kuwa masuala ya elimu yanahudumiwa. Na nikisema hivyo nitamaanisha kuwa serikali imejaribu. Ukiangalia vijana wanaangaliwa kupitia serikali za kaunti washughulikiwe. Kwa hivyo hata hii wizara ya elimu haya wanayopanga ni kwa sababu ni mipango na mikakati ya serikali nzima kwa ujumla. Ndiyo utepetevu wa kazi upo mahali fulani, kwa sababu kama mnavyosikia haiwezekani kuwa mtoto wa darasani ataenda chukua karatasi la mtihani, mtihani house huko, na alilete hapa Kwale aibe ule mtihani. Lazima kuna mtu huko kwa ofisi na mwalimu hapa chini ambaye wameshirikiana mahali kuhakikisha kuwa yule mtoto atapata lile karatasi. Hawa ni wafisadi, hawa ni watu ambao wanafaa kuchunguzwa, wajulikane, na watoto wasipewe adhabu kutokana na ufisadi wa watu wachache katika system ya elimu. Kwa hivyo itabidi waziri wetu wa elimu na waziri wa usalama washirikiane kutafuta hawa wanaoleta hili tatizo, kuhakikisha kuwa halitokei tena miaka inayokuja. Wizi wa mitihani umekuwapo hapa nchini kwa muda, lakini nashukuru Wizara ya Elimu kwa sababu sasa unaelekea mwisho kulingana na mikakati iliyowekwa. Ijapokuwa hatukubaliani na wazo la Wizara ya Elimu kuwa waweke maaskari zaidi ya 70 ni kama ambaye tunaenda kwa vita. Hapana. Inafaa tutumie rasilimali zetu kujenga maadili mema kwa watoto katika shule zetu za msingi, shule za sekondari, ili wakitoka katika sehemu hizi za kusoma waingie katika nchi wakiwa na maadili ya kueleweka ya kusaidia maendeleo ya nchi ya Kenya.
Na hizi shinikizo je, ambazo mnapatia wazazi wao wanapatia, si pengine labda ndio inapelekea waibe hiyo mitihani?
Mimi nitakataa kwa sababu wewe ukizaa mtoto wako, malengo yako na majukumu na matumaini yako ni makubwa ya kuwa afaulu. Kwa hivyo una haki ya kumkalisha chini, kumsaidia na kumhakikisha atafaulu vile anafaa kwenda. Kwa hivyo wacha tuwe wazi ya kuwa wazazi wana jukumu la kupressurize watoto wao na kuwasupport, na serikali na jukumu ya kuzuia huo wizi wa mitihani usitokee, na ndio nchi yetu itaenda sawa kulingana na vile tunaelekea.
Haya, asante Daniel, ameongea kwa kifupi lakini kifasaha kabisa kwamba suluhu ni serikali yenyewe iwakabili wanaohusika katika kuona kwamba yale makaratasi ya mitihani wanafikia wanafunzi kabla ya kufanya mtihani wenyewe.
Asante.
Kwa hivyo haina haja ya haina haja ya kuona kwamba wanawaadhibu wazazi na wanafunzi ambao wanataka wanao wafaulu kwa kutumia njia za mikato, bali wakabili wafisadi ambao wanatumia hayo makaratasi ya mitihani kujitengezea kibaba cha kila siku.
Hapo nitazungumza kuhusiana na mada ya leo na mwenyekiti wa wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia, Wellington Waliaula, aweze kutuelezea, je, wao kama wazazi pia wanawasukuma wanafunzi wao waweze kufanya vyema katika mitihani ya kitaifa ambayo inatazamiwa kuanza hivi karibuni.
Narudi
Hebu tuambie Wellington, nyinyi kama wazazi mnafikiria msukumo huu unatokea upande gani?
Sisi kama wazazi, ni kweli kabisa Bwana Collins kwamba kuna msukumo wa watoto wetu kufanya vizuri katika mtihani ambayo inakuja. Kwanza, msukumo wa kwanza unatoka kwa walimu wetu. Walimu wanataka good results kwa sababu ya watoto wetu, na ni ukweli kabisa kwamba watoto lazima wafanye vizuri. Kwa hivyo tunashinikize kwa watoto kwamba watoto wafanye mzuri katika hiyo mtihani, na hasa imetoka kwa walimu, na imefika hata wakati walimu wamekuwa wakilazimisha watoto kama wafanye vizuri wanarudi katika madarasa ya nyuma. Sisi kama wazazi tukasema ya kwamba watoto wasisukume, kwa sababu watoto pia wana talents aina mbalimbali. Tukasema kwamba watoto wapewe nafasi, ile marks watapata katika mtihani huu iwe ni marks yao. Jambo la pili, pia kuna msukumo kutoka kwa ministry. Ministry imesema kwamba watoto wafanye mtihani na isipatikane kwamba wamefanya ubadilifu katika nafasi ya mtihani huo. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunasema kwamba ministry inafanya vizuri kuchunga mitihani yetu, watoto wapate hiyo grade ambayo wamepata, na wale ambao pia watasahihisha mitihani hiyo wawe makini kwamba mtoto yote asipate marks ambayo hakutarajia kupata. Jambo la tatu, sisi kama wazazi pia sisi tumesukuma watoto wetu kupita kiasi. Tunataka watoto wetu wafanye vizuri kuliko vile wanavyotarajia. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wazazi, hata kama tukiwa nyumbani watoto wanaenda kufanya mtihani, tumpe watoto wetu ample time wafanye mtihani. Ile Marks watapata katika mtihani ama ile grade watapata katika mtihani huu uwe ni wao na wasipate kusinikishwa.
Hebu tuambie pia, tuliona mwongozo wa Wizara ya Elimu kwamba iwapo mwanafunzi atapatikana na simu wakati wa mtihani, pia mzazi atachukuliwa hatua. Je, nyinyi kama chama cha wazazi mnafurahia hatua hiyo?
Nataka kusema ya kwamba serikali inataka kuwa tu harsh kwa mzazi. Wakati mtoto anatoka nyumbani kwenda shuleni, mzazi hawezi kujua kama amechukua simu na kuweka mahali penye ameweka. Kwa hivyo kama mtoto amepatikana na simu, serikali iwe lenient enough ya kujua kwamba mtoto alipatikana na simu namna gani. Lakini mambo ya kusema ya kwamba mzazi pia achukuliwe hatua, this is trying to be being unfair to the parents, na sisi kama wazazi hatuwezi kujua kama mtoto alienda na simu. Yeah.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi, hayo ni maoni ya chama cha wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Singependa kuongeza au kupunguza. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai.